Kuna tofauti gani kati ya mahakama na kadhi, ya mahakama ya kadhi kama vile tulivyosema na mahakama zingine, kwa sababu zote ziko kwenye mfumo mmoja?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba hizi mahakimu katika mfumo wa Kenya ziko kimustawa, ziko kilevels. Na hii lower court ni court nyingi ambazo ziko ndani ya hiyo kivuli au hiyo umbrella ya lower courts. Lakini tofauti ya mahakama ya kadhi na hizi mahakimu zingine ni utumiaji wa sheria. Jumla ya kwamba mahakama ya kadhi iko chini ya mfumo wa kiserikali, lakini sheria inayotumika katika kutengeneza uamuzi wa kesi zinazohukumiwa ndani ya mahakama ya kadhi ni sheria ya Kiislamu.
Ndiyo.
Ingawa twafanana kwenye ijraat, kwenye procedure twafanana kwa kiasi fulani, lakini sheria yasema kwamba sheria itakayotumika katika kufanya uamuzi au kadhi yualazimika kufanya uamuzi katika kesi zinazokuja mbele yake kama kadhi ni sheria ya Kiislamu.
Naam.
Sasa ni vizuri msikilizaji atambue kwamba tofauti yetu ni baina samai wal ardh. Sisi twatumia sheria ya kidini na hawa watumia sheria ya kiserikali ambayo kwamba si ya kidini, si ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Naam. Si ya Mwenyezi Mungu, naam.
Na kwa tofauti hii ndio mara nyingi twasema uamuzi unaotoka kwa mahakama ya kadhi, jumla kwamba ni uamuzi wa kiserikali, una ulazimishaji au enforcement ya kiserikali, lakini ni uamuzi wa kidini.
Naam. Naam.
Kwa mfano umefile kesi ya divorce, mwanamke amefile kesi ya talaka,
Naam.
kadhi akaangalia kesi na akaona kwamba yule mwanamke ana hoja za ndoa kuvunjwa, ndoa ikavunjwa. Kadhi peke yake ndio ana nafasi ya kuvunja ndoa.
Okay.
Kesi hii hata ikaenda appeal, jaji ambaye kwamba jumla ya kwamba yuwamzidi kadhi kimustawa wa mahakama hawezi kuiregesha ndoa ile ishavunjwa na kadhi.
Maadamu ishavunjwa na kadhi.
Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu kadhi ameivunja kwa mujibu wa sheria ya kidini.
Naam.
Hakuna sheria iliyo juu ya sheria ya dini, hakuna.
Kabisa.
Kwa hivyo hakuna sheria itakayokuja iseme ule uamuzi wa ndoa kuvunjwa na kadhi tumeubatilisha na ile ndoa imerudi.
Tumebatilishwa. Imerudi sawa.
So hapa ndio twapata tofauti. Na mfano mwingine ni masala ya mirathi. Kadhi anapotoa uamuzi ya kusema kwamba huyu mwanamke amefiwa na mumewe na yeye afaa apate thumni.
Naam.
Thumni ile imetoka kwenye Qur'an.
Naam.
Hakuna vile utaenda High Court na High Court iseme huyu jumla kwamba ni bibi ya marehemu, hafai kupata thumni, hafai apate 50-50 au apate nusu.
Apate 50-50. Naam.
Kwa sababu sheria haibadiliki na ni sheria ya dini.
Naam.
Hata kama itakwenda pengine ibadilishwe uamuzi, uamuzi ule utakuwa umebadilishwa kutumia sheria nyingine. Kwa hivyo kimukhtasar kwamba tofauti ya mahakama zetu na mahakama ya Kadhi's Court na mahakimu zingine kwamba utekelezaji au ufuatiliaji wa sheria inayotumika katika kutoa hukumu ni sheria ya Kiislamu.